Fundisho lake kuu anatukumbusha juu ya mwongozo elekezi, naita mwongozo elekezi ambayo ni golden rule. Golden rule naitafsiri kidogo kwenye mwongozo elekezi. Kwa nini? Katika Injili hii anatoa usemi huu chanya akisema, umtendee mwenzio unayotamani nawe utendewe. That's the golden rule. Ndio mwongozo chanya anaotupa sisi. Sasa yeye alikuja kuigeuza, badala ya kusema usimtendee mwenzio kile usichotamani, alisema mtendee mwenzio kile ambacho ungependa utendewe. Basi, na ndiyo msingi tunaosema wema na fadhili zimenifuata. Zinakufuataje wema na fadhili? Anasema nenda ukatende wema, katende fadhili na fadhili itakufuata. Mwenyezi Mungu basi katika hilo nalifuata lile fundisho la Daudi katika wimbo wake wa Zaburi 23, na hasa katika aya ya 6 inasema, wema na fadhili zitanifuata, zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wapendwa ndugu zangu, kama tunajitendea fadhili na wema, kama tungependa Mungu jinsi anavyotutendea fadhili na wema, basi na sisi tunaombwa sana tukawatendee wenzetu wema huo. Na hapo ndipo pana changamoto kwa kila mmoja wetu. Tungependa tutendewe yale yaliyo mema, lakini sisi tunashindwa kuwatendea wenzetu yale yaliyo mazuri. Basi kumbe katika utendaji wa wema na fadhili za Mwenyezi Mungu, fadhila hizi tuzirudishe kwa wenzetu, ili nao wakaweze kuona jinsi Mungu anavyotutendea sisi, nasi tukawatendee vile vile. Niombe basi katika mapungufu haya tuweze kujuta dhambi zetu ili